The Building of Bridges initiative is within the manifesto and the constitution of the Jubilee Party. The intent and purpose and the very existence of Jubilee Party is to unite this country. And when you talk about uniting this country, we are not saying uniting the country except the Luos, or uniting this country except the Luhyas, or unite this country except the Kalenjins. What we mean is uniting the whole country.
Kuna mkora mwingine, a very junior man, mwenye tulikuwa na yeye kwa bunge miaka 5 peke yake, he was never re-elected, akashindwa kura, anaitwa Raphael Tuju. Alafu Tuju ananijibu Nairobi ati oh, vile Khalwale vile ameingia kwa Jubilee hatumtambui kwa sababu Khalwale hakukaribishwa na Raphael Tuju. Raphael Tuju, you are very junior. You cannot receive me in any party. I was received by the deputy party leader, William Ruto. Na nini Chusumei muwe wa erefu. Yule Tuju, wewe umesoma historia, the Greek history. Tulikuwa na hiyo kitu ambayo waliita the Trojan horse. Huyo ni Trojan horse ya ODM katika Jubilee. Anamshikilia Raila hapo ndani ya Jubilee. Wakati Raila aliruka akaenda karibu na Uhuru, nikajua amekuja kupomoa. Msumeno wake wa kukata, nyundo yake, tindo ya kupomoa, anaitwa Raphael Tuju. Msipotoa hiyo atamnyorosha. Mrio mnoko. Nasema.
Nimeona ndugu yetu, nataka niseme kama mwana Jubilee na ambaye anatoa pesa kila mwezi, ambaye ni 10,000 subscription fee ya chama, kama mtu ambaye ni Secretary General wetu Raphael Tuju amekuwa chief strategist, amekuwa chief strategist wa opposition. That is the enemy within, na huyo ndio enemy wetu number one, na kama chama tutadeal na yeye kwa sababu kuna njia mingi ya kudeal na yeye. Tutaambia National Executive Council, tutatoa andikia petition National Executive Council, ule mtu anakuwa chief strategist wa kujaribu kuharibu chama yetu. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Khalwale ambaye tulikukaribisha kwa chama ya Jubilee, sisi tutakupea ukuwe Secretary General wa Jubilee Party kwa sababu ule mtu ameshindwa kufanya kazi. Si ni namna hiyo? Kwani mtoto wenu hawezi kuwa Secretary General? Si anaweza kuwa Secretary General wa chama kubwa kama Jubilee? Sasa Tuju, na nakwambia funga virago, rudi kwenu, enda kaa ODM. Tunajua unapiga sisi kwa sababu unataka utapeli ya kupata tiketi kwa governor wa Siaya, na sisi hatuwezi kubali kuharibu chama yetu, si ni namna hiyo? Sasa mimi na wengine tutaketi tuandikie National Executive Council, he has contravened the Jubilee Party manifesto, he must face full disciplinary action by the party's constitution, atolewe. Iko watu kama Boni Khalwale akuwe Secretary General wa chama ya Jubilee ambaye ni tu mkubwa, si ni namna hiyo? Ya tatu, mimi nimesikia hapa division of revenue. Mimi nataka niwahakikishie ma MCAs, sisi kama Senate tumetoa msimamo wetu. Mimi nataka niombe ndugu yangu Kemosa ya kwamba Senate ilisema pesa mingi ikuje mashinani. Tuliketi tukasema mashinani wapate 335 billion. Tukaketi na National Assembly, wabunge wa kitaifa, tukasema ikatwe mpaka 327 billion. Wenzetu kwa bunge la kitaifa wakasema watatoa 316 billion. Serikali imesema hakuna pesa ya kuongeza kuja mashinani. Mimi nataka nimuulize Bwana Rotich, CS Treasury. Mimi najua penye hiyo pesa iko yenye unaweza toa uongeze ifike 327 billion ikuje mashinani. Hiyo team Embrace, hiyo kutoeleweka inafundiwa na wakora fulani ambao wanatoa pesa ya serikali kuweka team Embrace na kutoweka kitoeleweka. Mtoe hiyo pesa ya kitoeleweka, Na mtoe hiyo pesa ya Team Embrace, mulete mashinani isaidie wananchi wapate dawa na wahakikishe waende mbele. Sina namna hiyo. Na tunajua hapo Karanja Kibicho ndio forte hapo. Wewe wacha kupeana pesa Embrace na wacha kupeana pesa kitoeleweka. Ati mpaka Lamada, unaoga na Lamada na hii watu ni wachawi sana. Unaendaje huko bila simu na unaenda ukirudi na nyuma? Wao watu nakwenda kuongea na wanasema kuja peke yako, hata usikuja na security. So unasikia hawa ni wachawi kwa sababu anaenda kukutana huko chini na kusema ati tunataka tuangamize naibu wa rais. Mimi nataka niseme we have agreed. Now as the deputy president said yesterday, and I want to ask National Assembly members, let us discuss. But by Wednesday, if we have not discussed, we will look at other means on how to resolve this issue so that wananchi wetu wa county wapate pesa mashinani. Ama hamtaki pesa ikuwe mingi mashinani? Kama referendum itakuja ya kuongeza pesa mashinani, mimi na wabunge wote tutakuwa kwa hiyo referendum. Lakini kama itakuja referendum ya kuweka viti vikubwa vikubwa ya matajiri kwa wakubwa wakubwa serikali, sisi tutapinga hiyo referendum. Si ni namna hiyo?
You cannot be the one working against the wishes of the president in uniting this country, inciting ethnic animosity. And you all recall the infamous recording of a phone call between Raphael Tuju and George Nyanja, and continue to serve as a Secretary General. And I think I just want to ask Honorable Tuju to do the most honorable thing and resign. And we respect his rights to associate with anybody that he may desire to associate with. But you are saying you cannot be doing that at the expense of a national political movement like Jubilee. Please, ondoka pole pole and go do your thing. We know how desperate he is to be rubber stamped to be the next year governor. But those are his interests. For us in Jubilee, we want the national interest, our interest as members and of Jubilee as a political party to override his own personal interest. And therefore, I want to take this opportunity to kindly plead with and ask our SG to quit before he's evicted. As I've said, it's not about one person or the other. It is about Jubilee as an institution. It is about Jubilee as a political party, more so a party that is governing this country today. That there cannot be disorder. That we cannot have a Secretary General who is working in the interest of another political party. We cannot have a Secretary General who is frustrating all efforts to unite the party membership, to bring together the party membership, to work towards the interests of the party. We cannot have a Secretary General who frustrates efforts, even to receive new members into the party. And I want to cite the case example of Senator Khalwale. When Senator Khalwale wanted to move from his political party to Jubilee, Raphael Tuju, as a Secretary General, refused Senator Khalwale to be received at the party headquarters. When Jubilee wanted to field candidates in Embakasi, Raphael Tuju frustrated those efforts. And many other examples that can be cited. I've cited for you the case example of Wajir. Raphael Tuju was working against the fielding of a candidate in Wajir by Jubilee. And therefore, that's what we're asking. If Raphael Tuju is working in the interest of other people and other political parties, it is within his democratic right to take a walk quietly, go and work with the people you want to work with, but leave our party to run our programs the way we want to. Let us continue to attract more members into Jubilee, which is a national movement. Allow the party to move on without you. Let not your personal interest hinder the growth of Jubilee as a political party. Because I know and I can tell you, Raphael Tuju, it is an interest in the